Nikaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza swala la kiuchumi ambalo litakusaidia kwenye safari yako ya kumpendeza Mungu, lakini pia kufanikiwa kirahisi duniani. Sasa leo tuna topic kwa jina la Yesu. Topic inasema hivi kwamba kabla ya kufanya maamuzi ya kununua kitu chochote duniani, zingatia haya mambo matano. Labda unataka kununua nguo, unataka kununua kitu chochote au kuchukua bidhaa yoyote kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya matumizi, jitahidi kuzingatia haya mambo matano. Cha kwanza, zunguka zaidi ya duka moja au sehemu moja ili ulinganishe bei. Kuna watu wakipata fursa ya kwenda kununua vitu hawana muda wa kuanza kukompea bei. Mimi nachukulia mfano, kuna wakati nilikuwa natengeneza milango ya kutengeneza ya kuweka kwenye nyumba yangu. Sasa nakumbuka kuna sehemu moja nilienda wakaniambia bei kubwa sana. Nikawa nimeshaelewana nao wale watu kwa sababu sikujaribu kukompea sehemu nyingine. Lakini nikiwa napita njiani nikakuta sehemu moja kuna fundi. Nilipoenda nikaulizia bei yake, yani ina maana yule fundi wa pili alikuwa na nusu bei ya wale wa kwanza. Nilishangaa sana, nikaona kwamba sehemu ambako ningeweza kutumia pesa mara mbili nikatumia nusu yake. Sasa kitu hicho kilinipa akili ya kusema hapa duniani usiamini sehemu moja. Unapotaka kuchukua maamuzi ya kununua kitu chochote, linganisha kwanza bei sehemu tofauti tofauti. Zinaweza kuwa sehemu mbili, tatu au nne. Lakini kitu cha pili, omba punguzo la bei. Omba punguzo la bei. Unapoenda kununua usijifanye tajiri, kwa sababu kile wanachokupunguzia kitakusaidia kwenye mambo mengine. Lakini kitu cha tatu, weka vipaumbele vya maisha yako, kwamba unapoenda kununua pangilia kwenye mpangilio wa listi yako kwamba nitaanza na hichi, hichi, hichi. Sasa pesa ibudget kulingana na vipaumbele kwamba nitanunua hichi, baada ya hapa hichi, baada ya sasa. Hela ikiishia kwenye vile vya mwanzo, usilazimishe kuendelea kutumia fedha, unaweza kununua vile ambavyo vina vipaumbele vikubwa. Lakini kitu cha nne, nunua kitu cha muhimu. Usinunue kitu tu basi kwamba nimekitamani au nimevutiwa nacho. Hapana, unapoingia sokoni hakikisha unaenda na hela kamili ya ile mipango mahususi na juu ya vitu muhimu. Kuna watu wengi wanawashwa kutumia fedha. Wamefika sehemu kwa sababu wameona vitu, wametamani, wamekuwa na tamaa ya macho, basi wanatumia pesa, baadaye wanaanza kujuta kwa sababu vile vitu havikuwa na vya muhimu sana. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nina tabia hii, nikienda sokoni naenda na fedha nyingi tu, alafu kile ninachokitamani ndo nachonunua. Vingine niliponunua mpaka leo vilikuja vikawa tu havitumiki. Sasa unaweza ujikute kwamba unanunua vitu ambavyo hutovitumia kwa sababu kipindi unataka kununua haukuangalia umuhimu na haukuweka vipaumbele. Lakini kitu cha tano, usinunue kwa hisia. Unapotaka kununua kitu usiende kwa hisia kwamba hichi kitu bana, hisia yangu najikuta na kitamani. Sasa hisia yako ya saa moja, baada ya saa mbili ile hisia inaweza kubadilika, kwa sababu maisha ya duniani hapa yanabadilika, hali zinabadilika, mapendeleo yanabadilika, malengo yanabadilika, vipaumbele vinabadilika. Sasa unapoondoka kwa hisia, hisia zinapoisha, kile kitu hakina thamani. Kuna watu waliingia kwenye mikataba na watu isiyofaa kwa sababu ya hisia. Kuna watu wamepata vitu visivyo sahihi kwa sababu ya hisia. Kuna watu walitumia maisha yao yote kwenye vitu visivyofaa kwa sababu ya hisia. Leo usikubali hisia kutawala, bali tumia ufahamu, maamuzi, akili pale unapoamua kufanya manunuzi. Mimi naitwa Apostle Johannes John, kwa sababu matumizi na mapato yako ili yaweze kuleta matokeo mazuri, lazima mapato yawe makubwa kuliko matumizi. Ukizingatia kanuni hiyo, basi nakupa uhakika hapa duniani ni rahisi sana kufanikiwa na kuwa nyota mkubwa duniani. I love you. God bless you. Thank you for watching.